Kupokea mwaka mpya. Sasa baada ya kupokea mwaka mpya, kwanza ni tunausherehekea.
Mhm.
Tunausherehekea kwa kupiga kelele, kama wengine watapiga mabaruti, vijana wangu walivyosema hapo, ni wao wamejiandaa kupiga baruti kufanya nini, lakini mimi binafsi ni kuupokea mwaka tukiwa tuna afya njema, tunamshukuru Mungu huko tulikotoka, atusaidie tuweze huu mwaka tunaoanza tuweze kwenda vyema.
Ndio. Mhm.
Sherehe ni kawaida, lazima watu wanywe, washerehekee kama kawaida, waruke majoka.
Washerekee.
Kikubwa ni mipango sasa, mikakati ya kuanza mwaka na kuendelea, mipango gani ambayo inatakiwa tuiseti ili tuishi.
Mhm. Na ehe. Mhm.
Kikubwa tunamtanguliza Mungu mbele atuweze kutupa afya njema. Tuna mambo mengi tumeyaseti ili at least yani aweze kutimia, tuweze kutimiza ndoto zetu.
Ndio. Ehe, na kuanza mwaka mpya na vitu vipya eh.
Kwanza na kuanza mwaka mpya na vitu vipya.
Na ehe.
Sasa.
Hebu njoo wewe hapo. Hebu njoo. Hebu njoo tuambie we. Okay.
Wema.
Nafikiri mpenzi mtazamaji, umeona jinsi gani watu ambavyo walipokuwa wanazungumzia kuhusiana na mwaka mpya kwamba watu wamejiandaa vipi eh? Umeona eh? Huyu kaniambia kwamba amejiandaa vizuri kabisa kwamba siku yake ya mwaka mpya
Nakia kupiga
atapiga ngoma. Na huyu hapa ameniambia kwamba ameandaa gauni lake zuri kabisa kwa ajili ya kwenda kanisani na kwenda kumshukuru Mungu. Na huyu hapa kaniambia kwamba atakuwa anapiga baruti kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya kivyake. Kuna ambaye alikuwa hapa sasa hivi kwa wapi?
dadu.
Hebu njoo hapo. Tumuone vizuri.
Piga ngoma.
Ehe, huyu hapa kwa majina ya kimaarufu kabisa wamuita Dadua. Dadua. Hebu tulia. Ehe, huyu kasema kwamba amejiandaa kwa ajili ya kufanyaje? Kupiga ngoma. Na mzee mwenzetu amejiandaa kwa ajili ya kwamba kwanza ameanza kwanza na kusema cha kwanza unaanza kwenda kumuomba Mungu kwanza. Unaingia kanisani unasali, unamuomba Mungu kwanza kwamba amekufikisha mwaka mpya kutoka 2024 kwenda 2025. Ndivyo ilivyo kikawaida. Hata mimi pia nimekubali ushauri wake. Kwanza tuende ibadani kwanza, alafu baadaye unasikia? Mmesikia nyie vijana wangu? Tuende ibadani kwanza, alafu baadaye tutasherehekea pamoja. Kuna watakao kunywa mbege kama wazee hapa, kama mimi pia nitakuwa miongoni mwa kunywa mbege, ndio.
Leo tunapiga ngoma.
Tutakunywa mbege kama hivyo. Ila nilichonoti katika huu mkoa wa Rombo, nimenoti kwamba kutokana na asili ya Wachaga, nilichonoti ni kitu kimoja tu kwamba Wachaga wanapenda sana kusherehekea vizuri ifikapo mwezi wa 12 kuanzia Krismasi mpaka na mwaka mpya. Nimenoti kwamba asili ya Wachaga wamesema kwamba ni asili ya Wachaga ni mbege, kula vizuri, nyama choma, alafu baadaye kuweka mziki na kuruka pamoja. Ndivyo nilivyo noti jamani. Mpenzi mtazamaji, tunachofanya hapa tunakunywa mbege, si ndio? Ndio tunaanza sikukuu yetu mapema. Ehe, alafu baadaye tutakutana kwenye mkesha kwa ajili ya kusubiria mwaka mpya tukiwa kanisani, si ndio? Basi nikutakie mchana mwema, na sisi hapa wote tunyoshe mkono namna hii. Ehe, fanya kidole namna hii. Ehe. Alafu wote tuseme asili ya Wachaga ni mbe. Asili ya Wachaga ni mbe. Wachaga ni mbe. Mbege.